أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na kufanya vitendo vizuri, bila shaka atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yao, na kwa yakini atawaimarishia dini yao aliyowapendelea, na atawabadilishia amani baada ya hofu yao. Wataniabudu, hawatanishirikisha na chochote. Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ndilo kundi lililobahatika kuwa chini ya fadhila zitokanazo na ahadi hii. Jumuiya hii iko chini ya nidhamu ya ukhalifa ikiongozwa na Khalifatul Masih wa tano Hadhrat Mirza Masroor Ahmad ayadahullahu taala binasrihi alaziz. Khalifa huyu kila siku yupo katika ratiba ndefu ya utekelezaji wa majukumu yake ya kuhudumia umma wa Waislamu duniani. Alipoulizwa kuhusu ratiba yake ya kila siku, Khalifa mtukufu wa Islam Ahmadiyya Hadhrat Mirza Masroor Ahmad ayadahullah binasrihi alaziz alisema,
सुबह उठता हूँ नफल पढ़ने के लिए,
ninaamka usiku na kusali tahajjud.
फिर नमाज के और नफल के दरमियान में वक्त होता है तो कुरान शरीफ पढ़ लेता हूँ थोड़ा सा।
Baada ya hapo nasoma Qur'an tukufu, kisha nasali sunna nyumbani kwangu. Baadaye ninakwenda kuongoza sala ya faradhi msikitini.
फिर उसके बाद सुन्नतें पढ़ता हूँ, नमाज पढ़ाने चला जाता हूँ।
Baada ya sala huwa ninafanya mazoezi kwa kutumia mashine na kuendesha baskeli.
फिर आता हूँ थोड़ी सी एक्सरसाइज करता हूँ, exercise cycle पे और मशीन पे।
Baadaye huwa nasoma sehemu kubwa ya Qur'an tukufu kuliko ile niisomayo wakati wa alfajiri.
फिर कुरान शरीफ दोबारा पढ़ता हूँ काफ़ी सा। फिर कुछ
Kisha ninasoma tafsiri ya Qur'ani tukufu katika maandiko ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salam.
किताब का थोड़ा सा हिस्सा पढ़ता हूँ तफसीर का, ठीक। थोड़ी देर सो जाता हूँ,
Baada ya hapo huwa napumzika kidogo kabla ya kupata staftahi.
फिर जागता हूँ तो नाश्ता करता हूँ,
Ndipo ninaingia ofisini na kupitia barua kati ya 500 hadi 600.
फिर चला जाता हूँ दफ्तर अपने लंदन में जब होता हूँ, ठीक।
Kisha hunijia watumishi wa ofisi na baadhi ya wawakilishi au maamiri wa nchi mbalimbali kwa lengo la kukutana nami.
फिर वहाँ जाके वही कुछ 500-600 ख़त होते हैं sign करके लोगों को भेजने के लिए, वो साइन भी करता हूँ।
Hili huchukua muda wa saa 2 hadi 3 hadi pale ninaposali sala ya adhuhuri.
फिर दफ्तर के लोग जो होते हैं ना, मुख्तलिफ office जो हमारे हैं मरकज़ के, उनके लोग आते हैं या बाज़ कमेटियाँ बनी होती हैं उनके लोग आते हैं, या बाज़ मुल्कों के उमरा मीटिंग करने के लिए आते हैं, उनसे मीटिंग करता हूँ, 2-3 घंटे वहाँ गुजर जाते हैं।
Baadaye nakula chakula cha mchana na kupumzika kidogo. Hurejea ofisini baada ya hapo, na huwa napitia barua za kiofisi kutoka kwa wabashiri wa nchi mbalimbali. Kisha nakunywa chai kabla ya kwenda kusali alasiri. Na nirejeapo ofisini, hapo watu kadhaa huja kukutana nami.
फिर ज़ोहर की नमाज़ का वक्त हो जाता है, वो पढ़ता हूँ। फिर
Hukutana na watu hawa kwa muda wa saa 2.
घर आके खाना खाता हूँ थोड़ा सा और थोड़ा रेस्ट करता हूँ, फिर अपने दफ्तर चला जाता हूँ।
Nipatapo muda pia hupitia barua zaidi na baadaye kuongoza sala na kupata chakula. Na iwapo kuna mgeni wa kifamilia hukutana naye muda huo kwa dakika chache.
फिर वहाँ जाके फिर अपनी दफ्तर की डाक जो होती है वो ख़त आया होता है मुख्तलिफ मिशनों से, मुख्तलिफ जगहों से।
Kisha hurudi ofisini na kuendelea kuzipitia barua zilizobaki hadi saa 5 au saa 5:30 za usiku.
फिर चाय पी के शाम की असर की नमाज़ पढ़ के फिर दफ्तर आ जाता हूँ।
Hapo ndipo narejea nyumbani na kupitia baadhi ya vitabu na magazeti kadhaa.
फिर लोग मुलाकात करने के लिए आ जाते हैं, ठीक है।
Pia hutazama habari kidogo, kisha nalala kwa muda mfupi. Katibu muhtasi wa Khalifa mtukufu Bwana Munir Ahmad Javed akizungumzia majukumu ya kila siku ya Khalifa mtukufu anasema, hata sisi tunaofanya kazi karibu na Khalifatul Masih, ingawa tunaona mengi katika utekelezaji wa majukumu yake, lakini pia kuna mengi tusiyoyaona ambayo hatujui uzito wake.
हम लोग तो पास बैठे हुए लोग सब कुछ बज़ाहिर जो देख रहे होते हैं बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा होता है जिसको हम देखने के बावजूद भी नहीं देख रहे होते।
Kuna wakati Hadhrat Khalifatul Masih hujifungia peke yake ofisini usiku au mchana, akiwa amezungukwa na rundo la vitabu akifanya maandalizi ya hotuba, iwe ya jalsa au ya Ijumaa.
हम ना को या उसका इदराक नहीं पा सकते। रात के अय्याम हैं या दिन के औक़ात हैं जिनमें हज़रत साहब दफ्तर के अंदर तशरीफ़ फरमा हैं और ढेरों किताबें सामने पड़ी हुई हैं और उनमें से हज़रत साहब अपनी तकरीर तैयार कर रहे हैं जलसा सालाना की, और एक जैसे तालिब इल्म रिसर्च करने वाला library में बैठा है किताबें खोल के, तो और वो इस तरह की कैफियत में से गुजरे होते हैं।
Kwa kawaida huwa akifanya utafiti kama vile mwanachuo afanyavyo utafiti juu ya mada husika ya somo lake. Bila shaka hatuwezi kukisia ukubwa wa juhudi zifanywazo na Hadhrat Khalifatul Masih. Pia sehemu kubwa ya muda wake huitumia katika kufanya maombi mbele ya Mola wake, na juu ya hili hatuna maneno ya kulielezea.
हम देखते हैं लेकिन हम अंदाज़ा भी नहीं हम लगा सकते कि हज़रत साहब किस कदर मेहनत के साथ ये अपने जलसे की तकरीर अपनी लगा रहे हैं।
Kwa hakika jambo la aina hii hakuna mwenye uwezo wa kulielezea isipokuwa mhusika mwenyewe. Kwa kawaida huandaa hotuba zake yeye mwenyewe na kwa jicho lake mwenyewe hupitia marejeo yote aliyoyafanya.
और फिर अल्लाह के साथ इरादों ने आपकी बातें वो काम वो बिल्कुल different है, उसमें भी इंसान कोई सोच भी नहीं सकता कि हम उसको अल्फाज में कोई बयान करें उस पर।
Wakati mwingine hata sisi hutamani kwamba Khalifa mtukufu atutume japo utafutaji wa marejeo au atuhusishe katika maandalizi yake kwa namna yoyote ile.
तो ये वाली कैफियतें जो हैं उनको कुछ इल्म होने के बावजूद उनका बयान सिवाय हज़रत साहब के और कोई नहीं कर उससे आगे चलें आप,
Basi kuna wakati huturuhusu kumtafutia marejeo fulani fulani. Tunapokamilisha kazi hiyo na kumpelekea Yeye mwenyewe huihakiki upya.
खुतबा हज़रत साहब अपने दस्ते मुबारक से खुद लिखते हैं।
Agunduapo makosa ya tafsiri au ya uchapaji, basi yeye mwenyewe husahihisha.
खुतबे की तैयारी जो है वो किताबों से हवाले तक खुद निकालते हैं।
Wakati wa jalsa huandaa mada yake mapema mno, kama siku 10 kabla.
बल्कि बाज़ हम बाहर बैठे बड़े दुख सा महसूस करते हैं, हज़रत साहब हमें कुछ नहीं हवाला कुछ निकाल दें हज़ूर साहब कई दफ़ा हज़रत साहब से दरख्वास्त की हमने भी कोई दस्तखत फरमाया, हमें भी हवाला दे दिया कि निकालने के लिए हमें भी सवाब मिल जाए।
Watu wanaosikiliza mada zake za saa 1 au 1:30, wengi wao hawajui kuwa Khalifa mtukufu hutumia muda mrefu kiasi gani kuandaa mada hizo. Hapa tuna mashine 3 za faksi.
लेकिन हुज़ूर जो हवाला हम निकाल भी देंगे ना, तो जब तक हज़रत साहब उस हवाले को ख़ुद check ना कर लें, अंदर बैठ के बैठे हुए अंदर किताबें सारी library मौजूद है, उन किताबों को अपने इस library से खुद निकाल के जगह check करके तलाश करके हवाले में बाज़ मैंने देखा कि हम लोगों से गलत लफ्ज़ गलत लिखा जाता है या type हो जाता है, चला जाता है, तो चेक किया तो उसको दुरुस्त किया होता है।
Angalau kwa siku tunapokea barua kati ya 2500 hadi 3000. Vilevile kuna barua zinazokuja kupitia posta na pia kwa njia ya barua pepe ambazo ni mamia kwa kila siku. Licha ya barua za kila siku, pia kuna taarifa mbalimbali za kiutendaji kutoka nchi zote duniani ambazo huletwa kwa mamia katika mafaili kila mwezi. Kila siku yeye hupitia barua na mafaili yote yaliyofika na kutoa maelekezo juu ya majibu au utekelezaji wa mambo yaliyoombwa, na kesho yake kazi nyingine kama hii huendelea.
तो हवाले तक खुद चेक करते हैं, दिए हुए हवालों को भी चेक करते हैं, तो खुतबा सारे का सारा लिखा। और आजकल जलसे के अय्याम में जिस तरह सब तकरीरें भी चलें तो शुरू करते हैं जलसे से हफ्ता 3-4 दिन पहले या 8 दिन पहले ये काम शुरू हो जाता है और उस पर जितना वक्त हुज़ूर लगा रहे होते हैं, लोगों ने तो जाने की तकलीफ ली, लोगों ने
Baadhi ya nyakati mimi hupokea barua toka kwa maamiri na mashekhe wa nchi mbalimbali wakiniarifu ya kuwa jana tulituma barua fulani, na la ajabu ni kwamba leo tumejibiwa. Kila barua inayomfikia Khalifa mtukufu huipitia kwa uangalifu sana na kuisaini. Mara nyingi watu hutuma barua kwa ajili ya maombi juu ya shughuli zao zilizokwama kwa muda mrefu.
लेकिन ये नहीं अंदाज़ा होता अक्सर लोगों को शायद कि इसके लिए हफ्ता ने कितना वक्त लगाया
Khalifa mtukufu hutamka maneno fulani kama maombi, na hapo shughuli za watu hao hufunguka.
और वो तकलीफ क्या है पीछे लोगों ने ये सारी की सारी उनकी अपनी ज़ाती।
Si kwamba Khalifa mtukufu ni mjuzi wa mambo ya ghaibu, ila anapotoa kauli fulani, bila shaka malaika wa Allah huibeba na kuifanyia kazi kwa idhini ya Allah, hivyo kuwapa watu utulivu na matumaini makubwa juu ya nidhamu ya ukhalifa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.